Zikiwa zimesalia wiki mbili kuelekea uchaguzi mdogo eneo bunge la Msambweni, harakati za kampeni kutoka kwa wagombea wote zinazidi kupamba moto. Ili kupata mengi zaidi kuhusu maandalizi ya uchaguzi huo, tunajiunga na mwandishi wetu Tobias Chanji. Chanji, natumai unanipata asubuhi ya leo. Pengine tuambie, amesalia tu takriban majuma mawili kabla ya kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi huo mnamo tarehe 15. Sijui kinyang'anyiro kimefikia wapi miongoni mwa wagombea?
Naam, bila shaka kinachoendelea kwa sasa ni kuwa mwamba ngoma uvuta kwake, kwa muktadha huu tukimaanisha wagombea. Kumbuka kuwa kuna wagombea 9, japo kuna mmoja wao ambaye Charlotte Akinyi ambaye ameonyesha kuwa anamuunga mkono mgombea fulani katika kinyang'anyiro hicho. Na ikumbuke kuwa kufikia tarehe 12 kampeni hizi zitakuwa zimesitishwa ili mradi kusubiri uchaguzi utakaofanyika katika tarehe 15, kubainisha tu mbivu na mbichi. Na kwa sasa kinachoendelea ni kuwa wagombea mbalimbali, wagombea tofauti wakiwa na vigogo wa vyama vyao wamekuwa tu wakizunguka katika eneo bunge hili la Msambweni, labda kutaka kupata kura kwa wapiga kura eneo hili. Kundi la moja kwa mfano nalo ambalo limemtegemea mgombea wake katika chama cha ODM ambaye ni Omar Boga, wamekuwa wakizunguka na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ili hali Faisal Bader ambaye ni mgombea huru amekuwa pamoja na gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya, pamoja na vigogo wengine wa kisiasa na zaidi maseneta wa awali. Vile vile wale wagombea wengine 7 vile vile wanaendelea na shughuli tu za kuhakikisha kuwa labda wamepata uungwaji mkono. Lakini kwa sasa tu niruhusu nizungumze na afisa mkuu wa IEBC usimamizi wa eneo bunge la Msambweni, labda tu kutuelezea mikakati gani ambayo wanafanya, kwa kuwa kwa sasa kile kinachoendelea hapa ni mafunzo zaidi kwa wale ambao watakuwa wakisimamia vituo kadhaa katika eneo bunge hili. Labda tuanze kutuelezea labda idadi ya wapiga kura na kiwa masanduku au karatasi za kupiga kura tayari zimeshachapishwa. Karibu katika mahojiano yetu.
Asante sana. Najulikana kama Yusuf Abubakar Mohamed. Matayarisho yanaendelea vizuri. Idadi ya wapiga kura ambao tunao ni ambao wamesajiliwa kwenye sajili ya wapiga kura wa Msambweni ni zaidi ya 168,000. Alafu wagombea ni 9 kama vile tulivyoeleza hapo mbeleni. Saizi tusha waandika ama wapa kazi vijana ambao watatusimamia kwa muda kama maafisa wa uchaguzi kwenye vituo mbalimbali za kupiga kura, na tuko kwenye awamu ya kuwapa mafunzo. Hawa ambao tunawafunza kwa sasa wataenda kufunza wale wa chini yao, alafu wale wa chini watafunzwa, na tutamaliza shughuli ya kufunza maafisa wetu wote tarehe 12. Baada ya hapo tutaenda kwenye kituo kuu ama tallying center ambapo tuta set base na itakuwa kule katika shule ya upili ya Dr. Babla hapo Diani kona Musa. Kuhusiana na sajili ya wapiga kura tumemaliza kurekebisha matatizo yote ama kutoa wale ambao wamefariki kwenye sajili hiyo, na sasa sajili iko tayari. Siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura, sajili tutazibandika kwenye vituo vyote vya kupiga kura ili umma inaweza ikaenda kuona kama jina yao iko kwenye kituo fulani ama haiko, ili kupunguza ile msongamano ambao huwa inashuhudiwa wakati wa mwisho ama siku ya kupiga kura. Kwa hivyo watu wakijua kwa mapema inakuwa ni rahisi. Alafu pia hii ya list ya watu wetu ambao tumeandika kazi, the casuals, pia tumeshare na political parties for that transparency, ili wasije wakasema kwamba wameletewa watu kutoka nje ama watu wa kutegemewa chama moja, kitu kama hiyo, kwa sababu tunachagua, we work with locals. Yes.
Utupe labda idadi kamili ya vituo na vile vile wale maajenti ambao watakuwa wanahusika katika uchaguzi huu.
Vituo ambayo tuko nazo centers ni 60, lakini tuki break down iwe polling stations tuko na 129 polling stations. Alafu kila chama ama kila mgombea anatarajiwa kuwa na angalau agent mmoja kwenye kila polling center ama polling station ili aweze kuhakikisha kwamba kura inaenda vizuri. Na ikiwa tutakuwa na 9, kwa hivyo inamaanisha tutakuwa na agents 9 kwenye kila darasa ama kila polling station. Na kwa sababu ya corona itabidi tuwe na arrangement ili watu wasiwe Rundikana kwenye vituo za kupiga kura, ili tusije tukasambaza ugonjwa wa korona miongoni mwa maafisa wetu.
Naam. Na bila shaka ni uchaguzi ambao utakuwa wa aina wake, unakuja wakati ambapo kuna maradhi ya korona.
Janga la korona.
Na labda mmepanga vipi kuhakikisha kuwa pia vituo vitakuwa salama kwa wale wanapiga kura?
Vituo vyote vitakuwa na vifaa vya kulinda ama kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ana korona anaweza kaingia pale. Kama vile tutakuwa na temperature guns kwenye vituo vyote, tutakuwa na sanitizers, watu wataweza kuwa sanitized before waingie, na pia maafisa ambao wako pale watakuwa wakisanitize kila wakati ikiwa wata interact na voters. And then kuna maji tutaweka kwenye main entrance ya all stations ili mtu akiingia ananawa mikono vile inafanyika kwenye supermarkets na maeneo mengine ya umma.
Je, kunyunyuzia dawa kabla ya siku yenyewe?
Sanitizer hiyo tutaifanya fumigation, tunafanya kwenye vituo vyote 129, zote zitakuwa fumigated, that is before we go into the centers. Yes.
Labda dukuduku ingine ambayo kuna wapiga kura wamekuwa nayo ni kuwa kuna mgombea mmoja ambaye anasema kuwa amejiondoa na anaunga mkono mgombea mwingine. Labda je, ameweza kuandikia kirasmi?
No, kwa kulingana nami mimi naichukulia haya ambayo unasema kama uvumi ama uzushi, kwa sababu kufikia sasa sijapata ombi rasmi kuhusu mambo yoyote kuhusu kama mtu amejiuzulu ama anaunga mkono mtu mwingine. Kwa hivyo hayo tutayachukulia tu kama uzushi. Naam.
Labda kama ile ingine pia sijui kama utachukulia kama uvumi na uzushi. Vile vile kumekuwa na tetesi kutoka kwa wanaharakati kuwa kumekuwa na jumbe za kuleta chuki kupitia mitandaoni baina ya hawa wagombea na kuwa wameweza kuwaandikia nyinyi barua kuchukua hatua.
Sijapokea barua kama hiyo kama afisa ambaye anasimamia uchaguzi huu. Mbali na hapo, kuna channels ambazo tumewaeleza. Tumekuwa na vikao vingi na washikadau wote na tukawaeleza ikiwa kuna grievances, kuna channels ambao wanafaa kufuata. Wakifuata hizo channels itufikie, then sisi tutachukua hatua. But so far sijapata chochote, kwa hivyo pia nachukua tu ni kama njia ya kujitakia makuu.
Labda mwisho kabisa pia wakati tulisema kuwa ni uchaguzi ambao utakuwa wa aina yake, tunajua katika sheria zenu haifai labda wagombea vile vile kuhonga, kushiriki ufisadi. Na inakuja wakati ambapo kuna janga hili, tumeona kuna baadhi ya watu wamekuwa wanatumia labda kupeana mask, kupeana zile sanitizer. Je, iko vipi sheria?
Kuhusu mambo ya kupeana mask, kujali afya ya wapiga kura ni kitu muhimu, lakini sasa hatuwezi tukasema hiyo ni hongo. Haina ushahidi kwamba kuna hongo. Kujali afya ni sawa na mimi nikupa mask, tutachukua ni kama na kuhonga.
No, inategemea labda tupeana mask na maandika chama chake ama maandika jina lake.
Oh, hiyo marketing zinaitwa marketing strategies. Kwenye soko ama in any market huwa kuna watu wana bidhaa tofauti tofauti, so kila mtu anatafuta njia ya kujiuza. Lakini hatujapokea malalamishi kwamba kuna mtu anahonga wenzake, hatujasikia kitu kama hiyo.
Bila shaka nashukuru na kila laheri. Yule amekuwa ni Yusuf Abubakari ambaye ni afisa mkuu wa IEBC katika eneo bunge la Msambweni akituelezea tu mikakati ambayo tume hiyo inahakikisha kuwa inafanya kuhakikisha kuwa uchaguzi huu umefanyika katika njia ya huru na haki. Tutazidi tu kwa katika eneo hili bunge la Msambweni kuwafuata vile vile wale wagombea tofauti katika kampeni zao na jinsi wanashiriki wakati huu. Kumbuka kuwa ikiwa ni wakati wa janga la virusi vya korona, na ni wagombea ambao wameshiriki kampeni hizi kwa takriban miezi miwili sasa kutangia vile vile aliyekuwa marehemu au aliyekuwa mbunge eneo bunge hili Suleiman Dori ambaye aliweza kuaga mwezi Machi. Hivyo kila mtu atakuwa anasubiri kwa hamu na gamu kubwa kuhakikisha kuwa labda ameshiriki uchaguzi huu kutoka katika eneo bunge hili la Msambweni. Mimi ni Tobias Chanji.
Chanji, kabla nikuruhusu, pengine kwa kifupi tu, kwa muktasari, utueleze ni siasa za aina gani ambazo tunazungumzia hapa katika kaunti hii ya Kwale, na hususan ikizingatiwa kwamba Omar Boga tayari ameonekana kuwa ni kama ambaye anaegemea upande wa chama cha ODM, lakini vile vile kwa upande wake mpinzani wake wa karibu Faisal Bada tunaona kwamba naye alikuwa tayari kaungwa mkono na naibu rais Daktari William Ruto na vile vile gavana wa Kwale Salim Mvurya. Sijui kufikia sasa kinyang'anyiro hiki kinaonekana kuegemea upande upi? Chanji, iwapo kunradhi mtazamaji, ni Tobias Chanji ambaye tulikuwa tunazungumza naye awali kuhusiana na kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi.